Na mtazamaji, viongozi wa dini nchini wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kuimarisha juhudi za kupunguza makali ya njaa nchini. Viongozi hao kutoka kanisa la Free Pentecost FPFK wanasema idadi kubwa ya Wakenya na mifugo wameathirika vikali na baa la njaa, hivyo basi kuna haja ya kuokoa maisha yao haraka iwezekanavyo. Wakiongozwa naye katibu mkuu wa kanisa hilo nchini John Kitur, baada ya hafla ya kuwachagua viongozi wake wapya Jumamosi katika kaunti ya Nairobi, viongozi hao aidha waliyataka makanisa kuungana ili kutoa msaada wa vyakula na maji kwa waathiriwa katika kaunti 23 zilizoathirika. Kanisa la FPFK kwa sasa linatoa msaada wa chakula kwa zaidi ya wanafunzi 11,000 na zaidi ya familia 5,000 katika kaunti ya Turkana ambao basi wameathirika na baa la njaa.
As Free Pentecostal Fellowship in Kenya, currently we are giving a lot of food in Turkana County, and around 11,000 children who are going to school, FPFK have taken the responsibility to give them food. We are also providing around 5,000 households with food and at the same time with water. Very soon also we have realized areas like Kajiado County are facing the same problem. And as a church, we have put some plans in place and we are mobilizing the resources and the food so that we'll be able to distribute to the people in Kajiado County. We are calling upon the government as of now to give it a priority to make sure that our people does not starve. I know the government is facing a lot of challenges, but I think the issue of food security should actually be given a priority.